Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyotendea katika madhabahu hii. Kwanza nilikuja hapa nikiwa mdhaifu, naumwa sana, wanaonifahamu nadhani wanajua hali niliyokuwa nayo, lakini namshukuru Mungu kuanzia kipindi hicho nilipambana kumwomba Mungu, tukimshirikisha na mtumishi wa Mungu. Kweli Mungu amenifungua, ameniponya mimi, amemponya na babangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Mimi ni mzima na babangu ni mzima, na pia kuna mambo yangu mengine nilikuwa nafanya, namshukuru Mungu kwa sababu yameenda vyema. Jina la Bwana libarikiwe. Wala miguu haijai wala sisikii uzito, wala tumbo halisi kubwa tena.
Hata tumbo Ndio wewe hata benki walikuwa wanakuficha wanasema ni mjamzito eh? Basi Mungu amemtendea. Si ndio wewe?
Mwezi wa kwanza huwa unaanza mwaka, mtumishi alisema kila mmoja andike mahitaji yake 10. Bwana Yesu asifiwe. Niliandika binadamu, naona kama mambo mengine yalikuwa mazito sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu katika 10 Mungu amejibu 7.
Amen.
Amejibu 7.
Mungu amejibu 7 kamili.
Hebu tuambie hata mawili matatu au ni private kidogo.
Ni private. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu amejibu 7. Nadhani ya mapato atamalizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siache kuja kumshuhudia Mungu kama kuna kitu chochote kidogo. Password ya Mungu, fungua Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Hiyo kaacha kumshuhudia Mungu. Yesu.